Jambo la mwisho, kwa ruhusa zenu nsimalizie hiyo awaladin salihin yad'u lahu, hiyo nsimalizie kwa sababu maudhui yangu isizidi kuwa ndefu. Niko na baadhi ya dawa nyingi ambazo nataka kuzielezea leo kama lihaso. Dawa ya leo ambayo tumeizindua ni dawa namba 1, inaitwa Majmuu al-Qulub. Majmuu al-Qulub, muione vizuri kwa sababu pale mnapoagiziaga dawa hizi pia mnapiga screenshot, kwa hiyo muione, kwa sababu unapohitaji hata mimi ukiniambia Sheikh nataka ile dawa, ukinitumia picha inasaidia. Nafikiri hii Majmuu al-Qulub mmeiona. Kipindi kilichopita tulitoa dawa inaitwa Qalbun Maridh. Hii yenyewe ya leo inaitwa Majmuu al-Qulub. Ile dawa Qalbun Maridh ni dawa nzuri sana, imefanya vizuri, nami nakushukuruni. Ni dawa ya moyo na haija expire, bado ipo na inafanya kazi vizuri kweli kweli na watu wameiamini. Lakini leo nimesema Majmuu al-Qulub, hata kuna baadhi ya vitabu vinaitwa Majmuu al-Fatawa, yani kitabu kimekusanya fatwa nyingi ndani yake pia. Sasa Majmuu al-Qulub tumekusudia maradhi ya moyo na tumekusudia pengine hii ikawa hodari kuliko ile. Na asili ya hii dawa ni formula, kwa kweli niliitafuta sana, kwa sababu hii dawa zamani nishawahi kumpatia mtu dawa ya sampuli hii, wallahi alipona kiajabu kweli kweli. Ni dawa kwa maradhi ya aina yote ya moyo, yani moyo wote, pressure zozote, inaleta nafuu ya haraka kweli kweli. Lakini ilinipotea hii formula yake au silabasi yake, na alhamdulillah nimeitafuta mpaka nimeipata kwa mwenye nayo, na hatimaye leo imerudi tena. Kwa hiyo hata kabla sikumpa mtu nimeanza kwanza kuitambulisha. Dawa hii inatengenezwa na vitu vichache kabisa. Kwanza inatengenezwa na mbuyu, kuna unga wa mbuyu. Mbuyu utaweza ukadharau, lakini mashaallah mbuyu. Lakini pia na Ali Hamza. Hii Ali Hamza ni mbegu hizi zinatoka India hizi. Hebu andika katika Google utaiona habari yake, inaitwa Amla. Ukiandika Amla kule, wallahi unaletewa. Watu wasikasirika wakaona natoa siri za tiba. Sio siri za tiba jamanini. Na si kila mtu ataweza basi hata kutengeza, na si kila mtu ataweza kununua. So pia twaziuza. Kuna mwingine hawezi nunua, basi mwache achanganye mwenyewe. Mwingine hawezi changanya kwa sababu yuko bize, yuko mbali na vitu hivi, atakuja kununua. Lakini almuhimu kila mmoja asaidike. Watu wanaumwa shekhe, na hii mimea hatutengezi sisi, hakuna siri katika ilmu, potelea mbali. Lakini hii insha Allah alotusaidia kupata ujuzi huu insha Allah anacho alichokipata. Kama ni ilmu, hakuna ilmu ambayo si tulichukua majana bure bure, tumelipa. Kwa hiyo anacho alichokilipa, kwa hiyo tuko huru nasi kutoa ilmu, sisi tutalipwa na Mungu thawabu. Mwenyezi Mungu atatulipa zile thawabu insha Allah. Kwa hiyo dawa hii imechanganywa vitu hivyo, ni vitu muhimu kweli kweli, masha Allah. Ni dawa masha Allah. Hiyo dawa hiyo, papo hapo nikatoa dawa nyingine inaitwa Majmuu al-Butun, ni dawa ya ulcers. Hii hapa maelezo yake tulioyaandika inasema hutibu moyo mkubwa, hutibu moyo wenye tundu, hushusha presha, huondosha maumivu ya moyo, huyeyusha mafuta ya moyo, huzibua mirija, hutuliza moyo unaoenda haraka, huondosha hofu na uoga moyoni. Basi pia vile vile watu wa moyo wanakuwa na wasiwasi mara nyingine, na presha inavyozidi kuja juu ndio mara mtu unamkuta mara kapata stroke. Lakini tukaleta Majmuu al-Butun, kule tuna amradh batnia, dawa nzuri, mmeipenda, mmeisifu, mmeinunua, na hii dawa kile kiwango chake hakijawahi kushushwa kwa sababu inafanya vizuri. Basi imepata tena msaidizi wa ziada, Majmuu al-Qulub. Majmuu al-Qulub, dawa hii Majmuu al-Qulub Ni dawa nzuri sana dhidi ya vidonda sugu vya tumbo, lakini hutoa vimelea vya tumbo, hutibu pia mambo ya figo, ini, bandama, na hutoa allergy aina zote, huondosha gesi na mingurumo ya tumbo, hutibu bawasiri na ukosefu wa hisia za tendo. Imebeba kwa kweli kweli Majmuu al-Butun, na hii nayo muitizame vizuri. Itizameni vizuri ndugu zangu, nafikiri mmeiona. Hii batunia hii au Majmuu al-Butun imetengezwa na dawa moja ajib sana, imetengenezwa na mzizimia. Kuna dawa inaitwa mzizimia na dawa nyingine tunaita mpikita. Sawa, ile ambayo watu wanapikitia mbaazi ni dawa nzuri. Basi vivyo hivyo dawa hizi inshallah khairi zimetengenezwa kupitia vitu viwili hivyo, hazikuchanganywa sana, lakini hatari kweli kweli, masha Allah. Lakini nikaleta na dawa ya tatu, hii nimeipenda. Hii nimeipenda. Kuna dawa tumeshaitoa kule inaitwa Akbadun kwa ajili ya hali. Ni dawa nzuri nao mmeipenda sana mashallah. Mambo ya figo, mambo ya nini. Safari hii naweza nikasema imekuja kiboko zaidi. Tunaita alkidney, sawa. Kidney ndio hizo figo sasa. Ni dawa nzuri, hutoa vijiwe kwenye figo, vile vijiwe kwenye figo, lakini husafisha pia vile vile figo, hutuliza maumivu ya figo, hushusha uvimbe uliosababishwa na figo. Mwenye figo huvimba mara nyingine mashavu, uso, huvimba tumbo, huvimba miguu, na hata mwenye kesi ya ini pia inasaidia. Ni dawa njema kweli kweli. Lakini hii dawa ukimwona mtu ameshaleta athari katika figo, basi pia tayari ana sumu tayari nyingi mwilini. Na hapa mtulize akili zenu kidogo ikhwani. Mtu inatakiwa haraka sana asafishwe figo zake. Na kuna watu wanaenda wanaishi maskini kwa kusafishwa figo. Basi kuna mafuta mazuri tumeita Azait Mujarrab. Azait Mujarrab ni mafuta mazuri ambayo mtu anakunywa kwa sababu ya kusafisha figo. Kwa hiyo hii itapendeza mtu mwenye figo aanze kuzisafisha afu atumie dawa. Ziko mbili. Anasema husafisha figo, hutoa sumu mwilini na hutoa allergy. Sasa vichanganyio vya dawa hii kwa wale wenzangu na mie ambao wanajitahidi kufanya masala haya. Hii dawa ya figo hii, kuna mmea unaitwa nana. Kuna mmea mzuri sana unaitwa nana. Ama haya mafuta ya kusafisha figo, kuna mafuta yanaitwa Kusti Oil pamoja na Union Oil. Basi sambamba na hivyo ni vitu vizuri sana hivi na vimewasaidia watu kadha wa kadha. Inshallah khairi, zitizameni vizuri wale wenye matatizo hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaondoshea, na picha zake ni hizi. Kwa hiyo leo dawa hizi mpya tuseme ziko nne. Dawa hizi mpya ziko nne. Hazipigeni vizuri, maana huwa mnapigaga dawa pamoja na picha pamoja na mimi. Nafikiri mmefahamu vizuri. Niombe jambo moja, hapa palipobakia tuombeane dua inshallah. Hapa palipobakia tuombeane Mungu. Niombeeni Mungu na mimi azidi kuniwafikisha, nizidi kuleta vitu vipya na vitu ambavyo visaidie jamii. Tupendane kwa ajili ya Allah, tupendane kwa sababu ya utaifa wetu, tupendane kwa sababu ya ujinsia wetu, sisi ni binadamu. Tupendane, tuombeane Mungu hakadha. Mara nyingine pia tupendane bila kujali tofauti za rangi na kabila, kwa sababu pia kupendana ni neema ya hali ya juu. Na hata watu wa peponi ni watu wenye kupendana. Pepo haipo kwa wale watu ambao wana vifundo katika nyoyo zao. Kwa hiyo kila mmoja afungue fundo, na niwatake radhi wale ambao pengine njia hizi tunavyofafanua baadhi ya dawa hizi huwa hawapendi sana, lakini inshallah khairi. Mimi niseme kitu kimoja, mimi nafikiri kueleza jambo hili sio sababu ya sisi kukosa macustomers, wateja Hapana, isipokuwa kuna njia nyingi ya kuwasaidia waja. Tunaambiwa tuwasaidie waja bila kuangalia sisi, au tuwatendee haki viumbe wa Allah bila kujali nini sisi wametutendea. Baada ya kuyasema hayo, ndugu yangu Muislamu, na kukaribisha pale ambapo unapohitaji ushauri, inshallah nitakushauri. Kwa hiyo tumieni namba ya Vodacom popote mlipo, itumie kwa mtandao unaotaka, iwe WhatsApp au kawaida, itakuwa ni +255 jumlisha 255 74 62 61, sawa sawa 37 8. Nafikiri imekamilika. Namba hiyo ya pili ni Vodacom pia, jumlisha 255 76 62 27 63 2 mwisho. Hizi ni namba mpya ambazo tumezitoa sasa hivi, zitumie hizi pia, hazijawa bize kama zile za zamani. Airtel jumlisha 255 692 420 355. Airtel kwa mara nyingine ni jumlisha 255 784 122 933. Airtel kwa mara ya mwisho ni jumlisha 255 692 420 091. Hizi ni namba mpya, jitahidini mpige kwa sababu ya ushauri, kwa sababu ya fatwa, kwa sababu ya mialiko ya kazi zetu za kidini na mambo mengine ya kiushauri na mambo ya kitiba na mambo ya dua. Ni vigumu kuonekana hizi namba nikifanyaga kwa hapa. Taomba mafundi mitambo safari hii namba hizi wazipe kipaumbele, sababu pia mkizitumia hizi pia mnapunguza ubize katika simu zile nyingine. Asanteni sana, nakupendeni sana.